Basi aniruhusu nje nimwangalie uso wake, nimpige busu tu ya shavu basi niridhike. Naomba nitoe mahari na nisimuoe tu.
Ulizike.
Nitoe tu mahari tu na nikatae na hela achukue.
Mm.
Naomba kila siku niwe nampata hela. Mimi kila siku napata 10,000. Naomba basi awe anachukua 5,000 na asinipe chochote.
Mm. Mm.
Na mimi niwe na Dida jamani. Jina la Dida linanifurahisha.
Mm. Kitu gani kinakuvutia sana kwa Dida?
Dida katika wanawake wenye shepu duniani, Dida na kila mtu ashai kumuona Shakira. Shakira hapa kwenye paja lake alipo mweupe ndio sura ya Dida.
Mm. Mm.
Yaani Dida duniani kwa wanawake uzuri, yeye ni wa kwanza, alafu wa pili anafuata mke wa Ibrahimu.
Mm. Mm.
Dida ni mzuri kuliko sanamu.
Mm.
Dida kama kuna mwanaume anamuona wa kawaida pimwa akili. Kama kuna mwanaume ashai kumwacha Dida atakuwa chizi. Dida hata kumfumania na wanaume, huwezi kumwacha yule, wewe unataka umpende nani?
Mm. Mm.
Dida kwanza Mungu alivombariki watu wote wenye nuksi, wenye mikosi, nendeni kwa Dida, akikumbatia nuksi zote zinatoka.
Ah,
Dida mpaka utumbo wake wa kwenye tumbo ni dhahabu tu.
ni dhahabu tupu.
Ni Dida.
Kwa wewe unampenda Dida.
Dida nampenda. Kwanza
Kuna baadhi ya watu wanasema wanatafuta kiki bwana.
mimi kama natafuta kiki, kwani Dida na Yanga kipi kina nguvu? Kwani sitafute kiki kwa Yanga?
Mm.
Dida mguu wake ule ulivyo mlaini, wa kwanza ni wa Dida, wa pili wa Rihanna. Dida ni mzuri ya Arabi. Nawaambieni wana Yanga, nikimkosa Dida najiua. Naombeni Carrymastory.
Mm.
Wewe ni mwandishi wa habari mkubwa ambao una kibali cha Mungu, unakuza habari na Mungu anakupenda. Naombeni unipigie debe kwa Dida, Juma Lokole wote mwepo. Dida nisipompata najinyonga. Naomba mnisaidie kwa Dida.
Mbona umefika mbali sana?
No, naongea haya kwa kuwa nimeshindwa. Nimeenda kwa waganga wananidanganya atakuja. Nimeenda kumloga nikiwa uchi, nilikuwa wapi nikiwa uchi? Pale roundabout Manzese, ajaja. Baadaye sasa, baada ya kwenda kwa baba kule, nikaomba baba akaniambia nendeni ukaongee live kwenye vyombo vya habari.
Mm. Mm.
Sasa naona Dida juzi kanijibu, lakini naona anacheka cheka. Kwa nini? Kwamba nipigia Devi ananiambia atakubali.
Mm.
Viongozi wa serikali wote hiyo ndoa wanasema wataisimamia, watachanga kila mtu milioni 100. Ally Kamwe kaweka mzigo milioni 150.
Mm.
Alafu mzee wa mashuka sio yuko wapi?
Mm.
Huyu hapa, huyu hapa, huyu hapa,
Na yeye ndo atakuwa mshenga.
Mm.
Kwa hiyo bana Dida najua nitamuoa. Hivi nawaambia swali.
mzee wa mashuka huyu hapa.
Hivi si shetani wa Yanga akiwa anamuoa Dida, hivi nyinyi waandishi wa habari mtalichukuliaje hivi?
Mm.
Mtakuja?
Ah, mimi tena lazima nifike.
Kwa kifupi nampenda Dida.
Ndugu yako unampenda Dida.
Yaani Dida nitamlamba visigino, Dida nitamlamba mafua, nitamlamba vitu vyote ambavyo sitaki hata kuvisema. Dida ni mzuri kuliko mamangu aliyenizaa. Yaani Dida kuliko kuumwa.
Mm.
Bora umwa hata babangu.
Mm.
Dida asiumwe kabisa. Yaani Dida ni mzuri.
Dida na mtoto uko tayari sasa?
Mimi nakwambia hata hawa na watoto 10, mimi nitalea. Dida hata nimfumanie na wanaume, mimi simwachi hata kama ana maradhi anamsumbua nikabidhi ana lakini niko tayari anipe maradhi yake.
Mm.
Tena nikiwa nakonda huku nakonda kabisa, nakuwa nafurahi nimepewa na Dida. Hivi Dida mnamjua alivyo mzuri?
Mm.
Dida hadi malaika wenyewe wanasubiri. Siku moja Israeli alikuja kumuua Dida. Baada ya kumuua Dida akamwacha. Akabusu kidogo, Israeli kaenda kumdanganya Mungu ishamuua. Dida inabidi afa na miaka 19 mpaka leo yupo kwa ajili ya uzuri wake.
Mm.
Kama kuna mwanaume anamuona Dida ni wa kawaida, apimwe akili.
Mm.
Dida hata kama ni nani, huwezi kumwacha. Dida mzuri mimi. Dida kikisu. Ukimwangalia umbo lake lile, namba 8 yani.
Mm. Mm.
Nakwambia mpaka watu wanatoa udende. Sasa mimi nikimuoa Dida, wallahi wa billahi na hapa.
Mm. Mm.
Yaani nitachokifanya mimi Baba Rabiat, nitachokifanya.
Mm. Mm. Hela una, wanasema hela una utamuweza.
Ali kama unajua aliyosikia, Ali kama unamsikia.
Ujue ndugu mwandishi,
Mm.
Ali kama.
labda ni kusaishi, ujue mapenzi sio pesa.
Mm. Mm.
Mapenzi ni ukarimu, mapenzi ni upendo.
Mm.
Na ndio maana ukiangalia mapenzi yaliyo mengi yakiwa ya pesa huwa hayadumu. Penzi likiwa la pesa halidumu, ila penzi la dhati linatoka moyoni, halitoki kwenye mfuko.
Ndio.
Na siku zote ukiona kuna mtu anakuja kwa ajili ya kukushawishi kwa hela, ujue huyo hana mapenzi ya dhati. Shetani ameamua kufanya hili jambo kwa Dida, anajua kabisa kwamba kipato kizuri hana, ila 200 300 anaipata, na imani kwamba patakuwa na mapenzi ya dhati kuliko mapenzi ambayo kwamba alishakuwa labda kuyapitia huko nyuma.
Mm.
Ujue siku zote mwenye pesa anaga penzi la kweli, anajua kabisa kwamba huwezi kufanya kitu chochote kwa sababu unajua kweli shida yako ni nini?
Mm.
Shida ni hela. Kwa hiyo anaweza asirudi nyumbani, anajua utakuja, akirudi nyumbani akikupiga na milioni 1 unakaa unatulia. Lakini sasa kwamba kwa mtu kama shetani, najua kwamba hata akirudi nyumbani utakuja utamuuliza umelala wapi, atajua kabisa kwamba atakuwa alifichwa na mama mwenye pesa zake.
Mm. Mm.
Lakini na imani kwamba Dida hapa kama atakuwa amefanikiwa kumpata shetani na akitoa jibu, na mimi ndo amechagua kuwa mshenga, mimi ndo mshenga nitakayepeleka barua.
Mm. Mm.
Kwa hiyo sasa mimi hapa tupo kwa ajili ya kupata taarifa zake. Je, tupeleke wapi?
Mm.
Tupeleke Wasafi pale pale au tupeleke nyumbani kwao au Tupeleke nyumbani kwao. So kuna sehemu tatu za kupeleka. Kwa hiyo kuna Wasafi, kuna kwake na kuna nyumbani kwao.
Eh.
Na pia vile vile kwamba akina Juma Lokole na imani ili ukae watakaa chini watadiscuss kwamba tupelekee wapi.
Mm.
Kama ni Wasafi, na imani kwamba ingependeza kwamba tupelekee pale pale Wasafi, ingenoga zaidi.
Mupeleke.
Na imani kwamba kungekuwa kuna mashamshamu zaidi ya mashamshamu.
Ah. Mm.
Kwa sababu ukiangalia mimi mzee wa shuka ninapofanya jambo langu kwenye swala la kupeleka posa, huwa sijai kufeli na ndoa huwa zinadumu milele na milele. Na imani kwamba Dida mimi nikimpelekea barua ya posa ya uchumba, nikisema kwamba bwana nimeleta mzee wa shuka kutoka Mfipa OG, na imani kwamba hili jambo litadumu na ndoa yao itadumu mpaka wataka.
Ndio. Mm. Mm. Mm.
Yani unaambiwa kwamba kuna ile kauli ya kusema kwamba yani mpaka kifo kitakapokuja kututenganisha.
Ndio.
Kwa na imani kwamba Dida akiolewa na shetani ni mpaka kifo kitakapokuja kututenganisha. Maneno makali, maneno si ya nini na nini, huyu shetani anayeona ni maneno ya kawaida, si lelele.
Mm.
Mipasho ile pale ndio inamfurahisha nani? Shetani. Yaani ile mipasho ya kusema kwamba ile ndio inamfurahisha shetani. Na ndio maana ukiangalia shetani ukiweka akiweka yani akianza kula kabla mashamshama haijaisha hali.
Mm.
Haki ya Mungu tena.
Ah. Kwa mipasho ndio inakuvutia bwana shetani.
Mimi nilishai kushuhudia kwamba yani akianza kumsikiliza Dida, yani chakula hakipiti kabisa.
Ah. Mm.
Unakuja shangaa chakula kimepoa, atakuja kula baadaye mipasho imeshaisha.
Mm.
Na sisi tumelithibitisha hilo, tunaona kabisa shetani anapomsikiliza Dida, kwanza kichwa, miguu yote inatetemeka.
Mm. Mm.
Na sisi tunatoa ahadi kama wanayanga, kwa sababu kuwa na hela kwanza sio tatizo, kuwa Yanga tu tayari hiyo ni furaha tosha.
Kwanza ni pesa nyingi sana.
Yanga inashibisha, Yanga inafurahisha.
Mm.
Akiwa na Dida, kwanza Dida naye ni mwana Yanga mwenzetu.
Mm.
Akiwa na tukiwa wana Yanga kwa wana Yanga sisi tunashiba, hatuhitaji hela.
Hapa mna hapa.
Lakini kama itahitajika hela, mimi hapa Comrade Ali Mafuta hapa Kome wa Mchongo nitatoa milioni 3 kwa ajili ya kusindikiza mzee wa mashuka kama ni mahali.
Mm. Mm. Yeah. Mm.
Mimi nitaichangia, nitaitoa hiyo kumsapoti ndugu yangu Shetani.
Mm. Mm.
Mapenzi ni matamu, na mtu ukiwa Yanga mapenzi yako ndiyo yanakuwa yananoga.
Mm.
Huyu Shetani anavyoipenda Yanga, anampenda Dida zaidi anavyoipenda Yanga.
Mm.
Yatadumu kama itakuwa na paa kama inavyopaa Yanga.
Mm.
Wanafunga magoli, watakuwa wanacheza chenga, yani vitu vyote ambavyo inaifanya Yanga huku na wao watakuwa na uwezo wa kuvifanya. Kwa hiyo tuna uhakika kabisa Dida atalikubali ombi letu na sisi tutatembea.
Ah?
Wakisema tuje kwa magoti magoti bwana Mashuka, hatuendi, hatunaenda.
Tunaenda. Na pia vile vile sisi itabidi tuende kiuhalisia.
Mm.
Sisi wakati wa kupeleka posa tuweke si kukodi gari, sisi tunataka tuende na uhalisia tu ambao tuna uwezo wa kumiliki. Sisi tutaenda na
Mm.
Kama mdogo wangu nafurahi, ila leo sina raha sana.
Nini tatizo shetani?
Yanga inacheza, lakini kuna mwanamke mmoja Tanzania
Mm.
ambaye ni Dida Mashamshamu, mwanamke ambao unamfuatilia miaka kama 5.
Ndio.
Dida alivyoolewa, hii ndoa ya mwisho, anisamee mimi ndo nienda kumroga ila ashike. Nina nia naye nzuri.
Mm. Ndio.
Kila siku kushinda makanisani na kumwomba Mungu nimpate Dida. Ndio maana nimeandika Dida. Siku nikimpata Dida nikamuoa nitazimia masaa 5. Dida ni mwanamke mzuri, Mungu alimpendelea. Meno yake ya chini kule ya mwisho ni dhahabu tu.
Mm.
Uking'oa jino kaliuza milioni 300 400 ukosi. Dida ni mwanamke, yani nampenda Dida kuliko hata mamangu mzazi aliyeniza. Yaani bao wanazama wawili, wanasema muokoe nani kwenye maji.
Mm.
Namtoa Dida, mama aondoke. Kama mimi nikudanganya wewe.
Ah, shetani.
Nataka niseme hivi, nilikuwa naomba wana Yanga na waliomzunguka.
Eh.